Kaka, mambo vipi?
Mambo ni safi kama unavyoona.
Ndio. Mchezo umalizika, umefanikiwa kufunga bao 1-0 Faisal, lakini mmemvua nani bingwa mtetezi ya Simba Sports Club. Unazungumziaje kwanza?
Kwanza tumelipa lile deni ambalo wenzetu walikuwa wanashangilia mechi iliyopita mambo ya draw, lakini sasa leo mmeona wenyewe kwamba sisi ndo Yanga pasipokuwa na shida shida zozote, ndo matokeo kama hivyo. Hawaamini kilichotokea.
Lakini dakika za mwisho zile mlikuwa kama mnapumulia pumzi ya gesi. Shida ilikuwa nini pale?
Wanasema hivi mpira wa miguu ni mchezo wa huruma. Ili wajijue walikuwepo uwanjani, ni lazima vitu kama vile vitokee kwamba na wao walicheza.
Ndio.
Ndio kilichotokea kama vile ulivyoona.
Unamwambia Faisal Salum mtoto, unamwambiaje?
Tanzania hii tuna Wazanzibari wawili tu, Mama Samia Suluhu Hassan na Faisal Salum. Nimemaliza.
Unaitwa nani?
Naitwa Edward Leusi.
Pamoja sana.
Asante.
Na leo tumefurahi kuwepo hapa hapa Tabata. Labda inapokuwepo dabu kama hizi kwako inakuwaje?
Mimi kwangu inakuwa fresh tu.
Kwa namna ambavyo wateja siku zote inakuwa tofauti kidogo.
Wateja wanakuwepo tofauti. Utofauti upo unapofika dabi.
Mechi lakini pia unaizungumziaje hii?
Mechi ni nzuri sana, Yanga ameshinda, tunawashukuru.
Unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa Innocent.
Pamoja sana.
Poa poa kaka.
Kaka, unasemaje? Naona una furaha sana.
Eh?
Una furaha sana.
Nani?
Wewe mnyama au jangwani?
Nani mnyama?
Wewe hapo mnyama?
Mimi sio mnyama, sina manyoya. Sina manyoya.
Wewe malizika lakini. Unazungumziaje?
Tumeshinda sisi kama Young Africans, mabingwa wa kihistoria kwenye nchi hii na waanzilishi wa soka.
Ndio. Lakini na shabiki wa Simba, mambo vipi?
Bwana fresh.
Mmepoteza.
Tumepoteza ndio.
Unasemaje?
Fresh, mchezo ulikuwa mzuri, mchezo umekuwa na touch ya kuonekana kwamba mchezo unachezwa na ilivyokuwa inaonekana ni kwamba Simba wali kuna uzembe fulani ulifanyika pale kwenye ukabaji, tuseme hivyo.
Kwenye ukabaji.
Kwenye ukabaji.
Njoo mambo, njoo. Nabii.
Bwana, Yanga sasa hivi. Yanga sasa hivi. Labda apatikane timu, labda Madrid ndio anaweza akacheza na Yanga. Ila
Wewe, mbona
sio Simba, sio Simba.
Mbona dakika ya mwisho mmeongea kama mna Mficho mwisho mbona mnaonyesha kama uoga hivi?
Sahi. Sio uoga, sisi tuliamua kwamba hatuwezi kusale na hawa malaizi ya tatu tumempasua. Kwa hiyo
Njoo zungumzika.
Hao wanasema tumekaa nyuma ndani ya dakika 90 wamepiga shoot on target moja.
Kwa hiyo sisi tumekaa nyuma, walikuwa wanacheza wanarukaruka tu makida.
Kashinda nani?
Simba ni
Waulize kashinda nani? Nani aliyeshinda? Wewe waulize kashinda nani?
Hata kama ameshinda, si ndio? Wao wenyewe kwa ile ya kuotea, unasikia? Kufunga Simba sio tatizo. Umeelewa? Timu yoyote ile unaiona ile. Tulijua kwamba Mayele hawezi kutetema. Tufungwe na yoyote yule lakini sio Mayele.
Huo ndio ushindi wenu uliobaki.
Wanamkaba Mayele, anafungwa na mtu mwingine. Tofauti na Mayele. Waulize huyo Mayele mkaba. Wao ni mume wao. Waulize au huyo Mayele.
Dada, mambo vipi?
Maana hapo kwanza
Tuko na basi dada njoo, mambo. Unasemaje dada?
Yanga tamu. Yanga tamu.
Waambie kwamba hivi Mayele ndo anahusika na washabiki wa Simba.
Jamani, Yanga yaani hana mtu wa kumfunga Yanga.
Mpe ujumbe rafiki yako yoyote.
Yaani hivi naomba wa mtaa huu wote wale mashabiki wa Simba nasema hivi, Yanga haina mkabaji.
Unasema
waache wacheke sasa hivi, ila wajue kwamba pumzi ya moto bado inaandaliwa.
Kaka, nimalizie, naomba nimalizie. Bwana, mimi nataka nikwambie, si unajua Mayele ndo anaongoza kwa kuua washabiki wa Simba kwa pressure.
Unasema
Leo nini tu mpira ulikuwa mgumu sana, maana mabeki wa Yanga alikuwa wagumu pia anakaba vizuri. Lakini Mayele leo kashindwa kutetema.
Kashindwa kutetema.
Ndio.
Ndio furaha yako. Ndio mtazamaji, nilikopo hapa Tabata na mashabiki wametazama gemu, mnyama akianguka lakini mwananchi akitetema katika uwanja CCM Kirumba. Nikushukuru sana, jina langu David Felicia, nilikuwa na Adamu Almasi.
JR Mtita Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi JR Mtita Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.